Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, uhali gani hapo ulipo? Bila shaka wewe ni mzima wa afya, tena buheri wa afya. Ni siku nzuri ambayo Bwana ametupa majira kama haya ninapokualika katika kipindi kizuri cha Gani za Nyanza, siku ambayo Bwana ametupa majira kama haya. Siku ya leo tena nipo na kwaya. Hii ni kwaya inayopatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mlimani hapa jijini Mwanza. Wapo maeneo ya Buswelu, kati ya Buswelu na Nyakato. Naamini kabisa kwamba dakika 60 hizi watatubariki vizuri sana. Hawa wanafahamika kwa jina la The Vipers. Hawa ni vijana wameamua kumtumikia Mungu. Tutaweza kusikia kutoka kwao juma hili. Kama ni hivyo basi, mtazamaji, hebu tupate ombi. Tukirejea tutaendelea kusonga mbele. Mungu Baba uishi mahali pa juu, tunashukuru kwa ulinzi wako, na sasa umetupa nafasi ya kufanya kipindi na vijana hao ambao wanapatikana hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mlimani. Baba, tulinde, tuongoze. Dakika 60 hizi zisiwe za bure, lakini kupitia nyimbo hizi mtu mmoja akaongoke, mtu mmoja akabarikiwe, kwa ni ombi letu katika jina la Yesu Kristo, amen. Na mtazamaji, mara baada ya hapo ndio wakati mwafaka huu hapa ambao bila shaka ulikuwa unausubiri sasa tukaweze kuwasikia The Vipers wana nini. Nyimbo mbili mfululizo za awali hizi zitatubariki kwa uzuri kabisa hivi tukiwa tuko pamoja. Baada ya tabu utaweza kusikia wimbo huo, lakini pia wimbo mwingine utakubariki unaitwa Pwani. Wana nini hawa? Karibu tukaweze kuwasikia.
Nikiwa salama, Bwana Yesu ni vyote kwangu. Pwani ile nzuri sana tuionayo, hapo ni nyumbani kwetu. Baba ameyaandaa makao yetu, jipe moyo ndugu, tufike. Vumilia, futa machozi, japo safari hii ni ngumu. Baba yetu atusubiri, wapendwa wetu tutawaona. Vumilia, futa machozi, japo safari hii ni ngumu. Baba yetu atusubiri, wapendwa wetu tutawaona. Pwani ile nzuri sana tuionayo, hapo ni nyumbani kwetu. Baba ameyaandaa makao yetu, jipe moyo ndugu, tufike. Vumilia, futa machozi, japo safari hii ni ngumu. Baba yetu atusubiri, wapendwa wetu tutawaona. Vumilia, futa machozi, japo safari hii ni ngumu. Baba yetu atusubiri, wapendwa wetu tutawaona.
Ni albamu namba 1 ya Vumilia kutoka hapa katika kwaya hii, wakiwa wanatubariki kwa uzuri kabisa. Sasa tukaweze kuifahamu kwaya hii ilianza lini, imefanya nini, itafanya nini, na mimi pia watakubariki. Karibu tukaweze kuwasikia.
Kwa majina naitwa Doto Mkama, ni kiongozi wa kwanza wa kwaya hii ya vijana Mlimani. Ilianza kama kwaya ya vijana mwaka 2018 na tulianza tukiwa vijana watu vijana wanne. Baadaye watu walianza kuongezeka, na sasa baada ya kuongezeka kwaya zimekuwa nyingi za vijana, tukaona hii kwaya isiitwe tu kwaya ya vijana, tukaipa jina ya kwaya ya The Vespers, na ndio jina sasa inasikika kwa watu wengi kuitambua, inaitwa kwaya The Vespers. Kwa sasa hivi kwaya hii ina watu takribani watu 35, na tunafanya mambo mengi kwa kwaya hii. Uinjilisti ni jambo la kwanza ambalo tunalifanya kwa watu mbalimbali. Tunatembelea watu kwenda kuwaona wenye mahitaji. Kuna watoto yatima ambao mpaka sasa wanakuja hapa kanisani kusali, tunakuwa nao na tunashiriki nao kwa chakula. Lakini pia kuna mialiko mbalimbali ambayo tunaitwa kwa ajili ya uinjilisti kwenye makambi, tunahudhuria kwenye makanisa mbalimbali, tunaitwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Hii kwaya imejitoa kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya uinjilisti. Lakini sambamba na hilo, kuna vitu ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kufanya kazi. Kama vijana hatuwezi kukaa tu tukategemea kanisa. Kuna mambo mengi ambayo tunayafanya. Kuna miradi, kuna mradi wa matenti tulianzisha kwa ajili ya kupata pesa kwa ajili ya kuenda kufanya kazi ya Mungu kama kanisa na kauli mbiu ya kanisa kwenda kujihusisha. Na hiyo inatusaidia kama kwaya kusonga mbele na kufanya mambo mbalimbali. Lakini sambamba na hilo, kuna michango ambayo tunaipata kwa wadau wetu kwa ajili ya kusapoti kwaya hii. Lakini pia kuna vijana ambao wanajitoa katika kazi mbalimbali kufanikisha kazi ya Mungu, si kukaa tu na kutegemea kanisa. Kwaya hii imejizatiti kusimama kama kwaya kwa ajili ya kuendesha kazi ya Mungu. Lakini pia kwaya hii ni kwaya ambayo sasa inakuwa na hata katika mialiko mbalimbali ambayo itahitajika kwa watu mbalimbali, iko tayari kufanya kazi kwa sehemu yoyote ambayo ni sehemu ya ndani ya miji na nje ya miji. Hii kwaya iko tayari kufanya kazi na kusambaza ujumbe kwa ajili ya marejeo ya Kristo kwa mara ya pili. Wito wangu ni kwamba tunahitaji bado vijana kujiunga na kanisa na kujiunga katika kwaya za vijana kwa ajili ya kupeleka kazi, lakini pia kusaidia kanisa. Kanisa si kazi ya wazee.
Sisi vijana tumepewa nguvu ya kufanya kazi ya Mungu ili kupeleka ujumbe kwa jamii na wanajamii wanaotuzunguka waone kwamba kuna vijana ambao wanaweza wakasimama wakapeleka kazi ya Mungu ili iweze kusonga mbele. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana katika makanisa mbalimbali nje na ndani ya nchi yetu, lakini pia kwa kanisa la Mlimani bado vijana wengi ambao hawajajiunga na kwaya tunawakaribisha kwa ajili ya kujiunga na kwaya na kufanya kazi ya Mungu iweze kusonga mbele kwa uwepesi zaidi. Namba ya simu ni 0759 12 63 27. Unaweza ukatupata kwa namba hiyo na tutapatikana katika masaa yote. Asanteni.
Asante sana kiongozi wa kwaya ambaye umetuvusha na kutupeleka kuifahamu kwaya hii. Hapo ulipo unapotazama Hope Channel Tanzania, wasaa mzuri wa kipindi kizuri cha Gani za Nyanza juma hili tukiwa tuko pamoja. Mimi naitwa Hossein Karia, na kama ni hivyo basi ni wakati mzuri wa kuweza kusikia wimbo unaobeba album. Album inakwenda kwa jina la Vumilia, bila shaka kuna wimbo unaoitwa hivyo. Karibu tuweze kusikia.
Karibu keti.
Asante.
Sasa Mwalimu Joseph Somoro, nimekuita kwa jambo moja tu.
Naam. Ndio.
Ni kwa muda mrefu sana umekuwa haupo katika mazingira ya shule, na kutokana na kutokuwepo kwako ni mambo mengi sana yamekwama, na najua fika kwamba ulikuwa unamuuguza mama, lakini kama uongozi na bodi ya shule tumeona tukupe muda ili uweze ukaendelea kufanya mambo yako na ukashughulike na mambo yako ya kifamilia.
Sawa.
Hivyo kama uongozi tumeona tukusimamishe kazi mpaka hapo mambo yako yatakapokuwa vizuri. Na hili ni kwa kweli halina mjadala, kwa sababu kama bodi tumekwisha amua na uongozi umeshaamua, na kama unavyoona nina mambo mengi, kwa hiyo nilikuwa naomba uweze kunipisha.
Tafadhali mkuu, tafadhali mkuu, tafadhali mkuu, tafadhali.
Naomba tu nipishe, mambo ni mengi, nina shughuli nyingi za kufanya.
Ipo siku yaja, wateule wote tutakapomlaki Bwana. Akishuka mawinguni, kuja kutuchukua twende nyumbani juu mbinguni. Ipo siku yaja, wateule wote tutakapomlaki Bwana. Akishuka mawinguni, kuja kutuchukua twende nyumbani juu mbinguni. Vumilia, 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 yote unayoyaona yana mwisho wake. Shikilia imani yako, Bwana japo uwe mshindi. Vumilia, vumilia, yote unayoyaona yana mwisho wake. Shikilia imani yako, Bwana japo uwe mshindi. Tabu vita na magonjwa tunavyovipata katika dunia hii vitakoma atakaposhuka kuja kutuchukua twende nyumbani juu mbinguni. Tabu zote, vita na magonjwa tunavyovipata katika dunia hii vitakoma atakaposhuka kuja kutuchukua twende nyumbani juu mbinguni. Vumilia, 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 yote unayoyaona yana mwisho wake. Shikilia imani yako, Bwana japo Shikilia imani yako, Bwana japo uwe mshindi. Vumilia, vumilia, yote unayoyaona yana mwisho wake. Shikilia imani yako, Bwana japo uwe mshindi.
Asante sana. Mara baada ya hapo sasa tukaweze kuelekea katika kiini cha kipindi hiki, kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji. Bila shaka tutaweza kubarikiwa na mwalimu, maelezo yake anayoyatoa, vile ambavyo anatumia nafasi hiyo aliyopewa na Mungu kuweza kuhakikisha kwamba basi anafundisha kwaya hii. Karibu tukaweze kumsikia mwalimu kile anachokizungumzia wakati huu. Mtazamaji, bila shaka umzima wa afya tena buheri wa afya, wakati mzuri tena ambao tunakutana katika sehemu ya kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji. Dhamira mahususi ya sehemu hii ni kuweza kusikia nasaha na mazungumzo ya mwalimu wa kwaya husika. Hivi leo tena nipo na mwalimu wa kwaya nyingine ambapo ataweza kujitambulisha kwamba yeye ni nani, lakini pia awali hii atatupeleka kufahamu maisha yake ya kile kilichomjaa moyoni mwake alikuanzia kuimbia, lakini pia mpaka kuwa mwalimu wa kwaya. Je, amepita wapi na wapi? Hapa atatupa historia ya maisha yake, lakini pia uelekeo katika nyanja hii ya kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Awali hii atajitambulisha kwamba ni nani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mtende Joseph. Mimi ni mwalimu wa kwaya hii ya vijana ambayo inakwenda kwa jina la The Vespers Choir. Nilianza kuimba tangia nikiwa mdogo, lakini niliendelea hivyo na baadaye nikabahatika kwenda shule ya Mission Ikizo Sekondari, na nilipofika kule ndipo nilijikita zaidi kwenye masuala ya uimbaji, nikishiriki katika ile kwaya ya shule ilikuwa inaitwa AYC. Nimeimba mpaka nilipofika kidato cha pili, na baadaye nikahama shule nikaenda shule nyingine, lakini pia niliendelea na shughuli za uimbaji. Na nilipomaliza kidato cha nne ndipo nikaamua sasa kuingia rasmi kwenye uimbaji wa kwaya za kanisa, na nilibahatika kujiunga na kwaya moja. Kipindi hicho ilikuwa ni kwaya ya kanisa la Wasabato Kangae. Nilivutiwa na uimbaji wao, nikaamua kujiunga, nikaanza kuimba kuanzia huo mwaka 2013. Namshukuru Mungu, kukutana na mwalimu ambaye alikuwa ni mzuri, aliyekuwa ana wivu, lakini pia aliyekuwa anatamani watu wengine wajifunze kutoka kwake na wapate maendeleo. Kwa hiyo nilichukua fursa ile ya kuwa karibu naye na kujifunza vitu vingi kutoka kwake. Alikuwa anaitwa Mwalimu Daudi Magafu, na alinifundisha namna ya ku master choir, namna ya kutunga nyimbo, namna ya kupanga sauti, na nilikuwa mnyenyekevu chini yake nikajifunza. Na mwisho wa siku, mara baada ya kuimbia kwaya hiyo kwa muda mrefu, nilibahatika kuhama kuhamia kanisa ambalo liko karibu na mahali ninapoishi, ambalo ndio kanisa la Mlimani. Mara baada ya kufika hapo, nilikuta kwaya ya vijana imeshaanzishwa, nikaamua kujiunga nao, na kuanzia pale sasa nikaanza taratibu kukionyesha kile kipaji changu cha ualimu, kwa kuanza kutunga baadhi ya nyimbo na kuendelea pale. Basi tukaanza kufanya kazi kwa pamoja na mpaka leo tuko mahali hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya kwangu kama mwalimu kuanzia nilipoanza mpaka sasa nilipofika na kwaya hii.
Kwaya hii kama ulivyoona ni vijana wengi. Je, mwalimu anahakikishaje kwamba anaweka sawa pamoja na kile ambacho amekiandika kama mtunzi wa nyimbo kiweze kuwafikia kwa namna ambavyo amekusudia? Hapa mwalimu atatupa ujuzi wa kile ambacho anakitumia ama mbinu anazotumia ili kuweka pamoja kwaya hii na kuweza kuhakikisha kwamba kwaya hii inafanya vizuri.
Mambo ya msingi ya kufanya kama mwalimu ambayo ananisaidia mpaka tumeweza kufikia hapa tulipofikia na hii kwaya. Kwanza lazima utambue ni aina gani ya watu ambao unawaongoza ama kuwafundisha. Kwa hiyo badala ya kulitambua hilo, vijana, aina vijana nilionao, niliamua kuwa nao karibu kwa kuwafanya kuwa marafiki, lakini pia kusikilizana nao ili niweze kujua namna gani naweza kufikisha kile ambacho nataka wakipate katika bongo na akili zao, ili waweze Imba kwa ustadi kama vile ambavyo nafanya nini, nataka wakifanye ama wakiimbe. Kwa hiyo nashukuru wamekuwa wasikivu na tumekuwa tukiishi kama familia, na ndiyo maana inakuwa rahisi kwao kupokea kile ninachowaletea na kukifanya kwa ustadi mkubwa sana.
Hata hivyo, katika mazungumzo yetu na mwalimu nilitaka kufahamu mengi zaidi, lakini zaidi nilitaka kufahamu kwamba je, mwalimu anapenda wimbo upi katika albamu hii namba 1 ya kwaya hii?
Ziko nyimbo nyingi katika albamu yetu toleo la kwanza, lakini kama mwalimu ninalo pendekezo langu ama wimbo ambao naupenda katika albamu hiyo, na ni wimbo ambao kimsingi hata wewe mwenyewe ukiusikiliza utakutia moyo na utakufariji. Wimbo huo unaitwa Watamani Kuwa Mshindi. Kwa hiyo nami hata unatamani siku moja ushinde na uwe mshindi ili uweze kufika katika ule mji mtakatifu. Ungana nami tuweze kusikiliza ujumbe mzuri katika wimbo huu, utakufariji na utakutia moyo, utakufanya uendelee kuwa mshindi katika maisha yako siku zote. Karibu sana.
Watamani kuwa mshindi ili ufike mbinguni, hilo ni jambo jema, ila si kwa nguvu zako. Dhambi nazo zimekusonga, watamani kuwa mshindi. Ruhusu nguvu ya Yesu, hakika utashinda. Ruhusu nguvu ya Yesu, hakika utashinda. Watamani kuwa mshindi ili ufike mbinguni, hilo ni jambo jema, ila si kwa nguvu zako. Dhambi nazo zimekusonga, watamani kuwa mshindi. Ruhusu nguvu ya Yesu, hakika utashinda. Ruhusu nguvu ya Yesu, hakika utashinda. Alishinda msalabani, alishinda, ametupa uzima. Tukimwangalia Yesu, hakika tutashinda. Tukimwangalia Yesu, hakika tutashinda. Alishinda msalabani, alishinda, ametupa uzima. Tukimwangalia Yesu, hakika tutashinda. Tukimwangalia Yesu, hakika tutashinda. Watamani ishi mbinguni kwenye mji wa amani. Fanya juhudi ndugu, uwe mshindi wa dhambi. Hata jaribu likisonga, ebu ndugu jipe moyo. Ruhusu nguvu ya Yesu, hakika utashinda. Ruhusu nguvu ya Yesu, hakika utashinda. Watamani ishi mbinguni kwenye mji wa amani. Fanya juhudi ndugu, uwe mshindi wa dhambi. Hata jaribu likisonga, ebu ndugu jipe moyo. Ruhusu nguvu ya Yesu, hakika utashinda. Ruhusu nguvu ya Yesu, hakika utashinda. Alishinda msalabani, alishinda, ametupa uzima. Tukimwangalia Yesu, hakika tutashinda. Tukimwangalia Yesu, Tutashinda. Alishinda msalabani, alishinda, ametupa uzima. Tukimwangalia Yesu hakika tutashinda. Tukimwangalia Yesu hakika tutashinda. Alishinda msalabani, alishinda, ametupa uzima. Tukimwangalia Yesu hakika tutashinda. Tukimwangalia Yesu hakika tutashinda.
Pamoja na mazungumzo hayo na mwalimu, sikutaka kuishia hapo. Nataka nifahamu kutoka kwa mwalimu kuhusiana na kile ambacho anahakikisha anakitekeleza, kwa kuwa katika nyanja ya uimbaji kanisa la Waadventista wa Sabato limewekeza nguvu kubwa kuelekeza falsafa yake iweze kutekelezeka kwa waimbaji wote wanaoimba katika kanisa hilo, mathalani mtu mmoja mmoja, vikundi, lakini pia na kwaya. Je, mwalimu hili analitekeleza vipi kuhakikisha kwamba anaendana na falsafa hiyo?
Kimsingi kanisa letu la Waadventista wa Sabato limejengwa katika misingi mbalimbali na kanisa la Mungu lina utaratibu wake. Kwa hiyo kama kwaya ya vijana ambao tuko chini pia ya idara ya vijana, tunahakikisha tunajaribu kufata taratibu na kanuni za kanisa katika masuala yetu ya uimbaji, tukizingatia yale ambayo viongozi wa kanisa wanatuambia ama viongozi wa idara wanataka tuyafanye, ili tu tuweze kumtukuza Mungu kwa namna ambayo kanisa litakuwa likibarikiwa na kupendezwa nayo, tukinyenyekea kwa kuwa na nidhamu na kuwa wasikivu kwa viongozi wetu wa kanisa, na hiyo imekuwa ikitusaidia sana mpaka tumeweza kufika hapa tulipofikia sasa.
Mtazamaji, bila shaka ungali ukiendelea kufurahia yale ambayo tunayazungumzia siku ya leo katika wasaa mzuri wa kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji. Je, mwalimu ni upi wito anaotoa kwa walimu wenzake, lakini pia waimbaji, hasa katika kwaya za kanisa, vikundi na mtu mmoja mmoja, hata pia kwaya hizi za vijana? Hapa mwalimu anatoa ushauri.
Nianze tu na walimu wenzangu. Kimsingi tunayo kazi kubwa ya kufanya katika kwaya zetu. Kwa hiyo jambo la msingi tuendelee kumtumainia Mungu katika kazi tunayofanya, ili tu yale tunayoyaandika ama yale ambayo tunavuviwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwaletea watu, sisi pia tuweze kuyaishi na watu kupitia maisha yetu waweze kuona kile ambacho tunakifanya na kukiimba, basi nasi pia tunakiishi. Lakini pia wito mwingine pia kwa watu mnaonitazama, tunawakaribisha pia kujiunga na kwaya yetu hii ya The Vespers, lakini pia tunaomba pia support yenu katika kazi yetu ya uimbaji. Mkituhitaji kwa ajili ya huduma yoyote ile, tunaweza kufika, maana sisi tuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu kwa wakati na saa yoyote ile. Lakini pia wito mwingine kwa viongozi wa kanisa na watu mbalimbali katika kanisa la Waadventista wa Sabato, tunaomba muendelee kutuombea na kutusaidia kama vijana, ili tuweze kuyaishi na kunyenyekea chini ya miguu ya Kristo, tuweze kufanya kazi hii katika misingi inayompendeza Mungu. Asante.
Kome hapa katika wasaa mzuri kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji, ili niweze kuruhusu mambo mengine kuendelea. Ama kwa hakika tumeweza kusikia kutoka kwa mwalimu wa kwaya hii, na sasa barikiwa na huu wimbo. Nikirejea nitakuambia nini kinachoendelea.
Ni muda wa kumtafuta Bwana kwa kila mwaminiye, na tufanye matengenezo tulipoanguka. Tumuombe Bwana kwa rehema na upendo, atujalie wema wake, atusamehe dhambi. Duniani kuna shida, ni wakati sasa tumkimbilie Bwana. Duniani kuna shida, ni wakati sasa tumkimbilie Bwana. Tuombe rehema za Kwa unyenyekevu na moyo wa toba, yeye ni mwingi wa rehema, atatusamehe. Tuombe rehema za Mungu, tuombe tusamehewe dhambi. Sauti ya Bwana yatuita tutoke dhambini, tuyachunguze maisha yetu tulipoanguka. Dalili hizi ni za hatari ndugu, zatuonyesha wazi kwamba rehema itafungwa. Ni kitambo kimebaki wapendwa, ni wakati sasa tumkimbilie Bwana. Ni kitambo kimebaki wapendwa, ni wakati sasa tumkimbilie Bwana. Tuombe rehema za Mungu, tuombe tusamehewe dhambi, tukimwendea kwa unyenyekevu na moyo wa toba, yeye ni mwingi wa rehema, atatusamehe. Tukimwendea kwa unyenyekevu na moyo wa toba, yeye ni mwingi wa rehema, atatusamehe. Tuombe rehema za Mungu, tuombe tusamehewe dhambi. Tuombe rehema za Mungu, tuombe tusamehewe dhambi, tukimwendea kwa unyenyekevu na moyo wa toba, yeye ni mwingi wa rehema, atatusamehe. Tukimwendea kwa unyenyekevu na moyo wa toba, yeye ni mwingi wa rehema, atatusamehe. Tuombe rehema za Mungu, tuombe tusamehewe dhambi.
Asante sana. Bila shaka umeweza kusikia kwa mfumo wa makala hivyo ambao nimekuandalia kutoka kwa mwalimu wa kwaya hii. Sasa basi, kama ni hivyo, sisi tuendelee kusonga mbele kuweza kuona kile ambacho nimekuandalia tena katika wasaa ule wa yule ambaye alifika mapema kwenye kwaya hii na yule ambaye amefika hivi karibuni, naye ataweza kutubariki, wataweza kupata fursa nzuri ya kuweza kuchagua nyimbo ambazo wanazipenda katika album namba 1 ya kwaya hii inayokwenda kwa jina la Vumilia. Karibu.
Bwana ni mwema. Kwa majina ninaitwa Eva Nyarongo, natokea mtaa wa Nyakato, kanisa la Mlimani. Nimeanza kuimba nyimbo tangu nikiwa mdogo, nikiwa adventure, na hatimaye mwaka 2018 nilipokuwa sekondari nilijiunga na kwaya ya The Vespers. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa kwaya ya vijana Mlimani. Na ninapenda sana kuwa kwenye kwaya hii kwa sababu ni kwaya ambayo inanipa furaha. Tulianza wachache, lakini kwa neema ya Bwana niliweza kustick mpaka leo naendelea kuimba kwenye ile kwaya. Ninapenda kuimba kwa sababu kati ya vitu ambavyo vinanipa furaha maishani mwangu ni pamoja na uimbaji. Hakuna kitu ambacho ninakipenda zaidi na ninatamani kuendelea kukifanya na watu wengine waendelee kukifanya na wajue Mungu kupitia mimi kwa njia ya uimbaji. Kuna vitu vingi ambavyo ninafanya, lakini uimbaji kwangu ni the best. Na ninatamani Nifike mbali na kwaya yangu, kwa sababu mimi kama mwanzilishi wa kwaya tulianza tukiwa wachache, lakini ninavyozidi kuendelea, ninavyozidi kuona mafanikio kwenye kwaya yangu, moyo wangu unapata amani, moyo wangu unafurahi, kwa sababu hakuna kitu kingine ambacho ninaweza kumuelezea mtu zaidi ya uimbaji. Kati ya nyimbo zote, wimbo ambao ninaupenda sana kwenye kwaya yangu ni wimbo wa Shida Zako, kwa sababu unagusa maisha ya watu wengi, unagusa maisha yangu, unagusa maisha ya watu wengi sana. Kwa hiyo huo wimbo wa Shida Zako Ulizonazo ni wimbo ambao kwangu unanipa faraja. Nitajaribu kuimba kidogo. Shida zako ulizo nazo Bwana anazijua. Mpendwa, karibu tubarikiwe na kwaya The Vespers. Mungu akubariki.
Shida zako ulizo nazo Bwana anazijua. Umefikiria kumwacha, wala usimuache, alikufilia, anakusikia, naye atakushindia. Alikufilia, anakusikia, naye atakushindia. Mawazo yako ya mwende, amini neno lake, jina lake lina nguvu, tumuombe sasa. Mawazo yako ya mwende, amini neno lake, jina lake lina nguvu, tumuombe sasa.
Huenda umepata matatizo maishani mwako na huna faraja moyoni mwako, unasumbukia ya dunia yote hayo yanapita. Umweleze Yesu shida atakusikia. Huenda umepata matatizo maishani mwako na huna faraja moyoni mwako, unasumbukia ya dunia yote hayo yanapita. Umweleze Yesu shida atakusikia. Hey.
Mawazo yako ya mwende, amini neno lake, jina lake lina nguvu, tumuombe sasa. Mawazo yako ya mwende, amini neno lake, jina lake
Majina yangu naitwa Dorcas Harden, ni mwimbaji wa kwaya ya The Vespers Mlimani CDA mtaa wa Nyakato. Mimi tangu hapo awali sikuwa msabato, nilikuwa mtu wa imani nyingine, lakini pia nilikuwa naimba. Nilivyoingia kwa Wasabato, pia nikavutiwa na ile albamu yao ya Vumilia kwa kupitia wimbo wa kufanya uamsho na matengenezo. Ukanivutia sana, nikawiwa na mimi kuingia katika kwaya. Kiukweli mimi napenda sana kuimba, kwa maana kuimba kunanipunguzia mawazo, kunanipa furaha na kunanipa amani moyoni. Ninawakaribisha nyote tupate kumtumikia Mungu kupitia uimbaji katika kwaya yetu ya The Vespers. Katika nyimbo ninazozipenda kwenye kwaya yetu, napenda wimbo wa kufanya uamsho na matengenezo.
Ni wakati wa kufanya uamsho na matengenezo. Kila mmoja wapendwa, ajipeleleze moyoni. Ni wakati wa kufanya uamsho na matengenezo. Kila mmoja wapendwa, ajipeleleze moyoni. Yesu yu karibu sana kurudi, hatakawia. Yahitajika matengenezo yaliyo ya kweli. Yesu yu karibu sana kurudi, hatakawia. Yahitajika matengenezo yaliyo ya kweli. Maisha yako rafiki yamtangazaje Mwokozi Yesu? Amka ufanye kazi, wakati umekwisha. Maisha yako rafiki yamtangazaje Mwokozi Yesu? Amka ufanye kazi, wakati umekwisha. Yesu yu karibu sana kurudi, hatakawia. Yahitajika matengenezo yaliyo ya kweli. Yesu yu karibu sana kurudi, hatakawia. Yahitajika matengenezo yaliyo ya kweli. Yesu yu karibu sana kurudi, hatakawia. Yahitajika matengenezo yaliyo ya kweli. Yesu yu karibu sana kurudi, hatakawia. Yahitajika matengenezo yaliyo ya kweli.
Haya, bila shaka wamekubariki hao ambao wamefika mapema na wengine wamefika hivi karibuni, basi inakuwa vyema. Ni katika kipindi kizuri cha Gani za Nyanza. Maudhui haya yanapatikana kupitia Hope Media South Nyanza na kurushwa na Hope Channel Tanzania na pia kusikilizwa na AWR Tanzania katika namba ya 0759 00 51 27. Nambari hii ukitumia vizuri tutaweza kuwasiliana na tutaweza kufika hapo kama tulivyofika kwa kwaya hii iliyokuwa hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mlimani. Naam, kama ni hivyo basi mimi ndivyo ambavyo nakomea hapa kwenye kipindi kizuri cha Gani za Nyanza juma hili. Tulianza na Bwana tukamaliza na Bwana. Mungu Baba uishi mahali pa juu, tunashukuru kwa kutupa ulinzi tangu mwanzo wa kipindi na sasa tunamaliza kipindi. Tubariki, tuongoze, tulinde, na hata mtazamaji uweze kumbariki na msikilizaji uweze kumbariki. Kwani ni ombi letu katika jina la Yesu Kristo, amen. Na mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo nahitimisha kipindi hiki cha Gani za Nyanza juma hili. Kumbuka tu kwamba nilikuwa na kwaya wanapatikana hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mlimani iliyopo hapa jijini Mwanza. Mwisho wa kipindi hiki ni miadi ya kukutana na wewe katika kipindi kijacho. Baada ya maandalizi kukamilika, tutakutana muda na wakati kama huu, siku kama ya leo. Barikiwa hapo ulipo. Endelea kuwa nasi, endelea kutazama Hope Channel Tanzania, endelea kusikiliza AWR Tanzania kwa mustakabali wa ukuaji wako wa kiroho. Na kama ni hivyo basi, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, mimi sikuachi hivi hivi. Nikuache na ujumbe murwa kabisa kutoka kwa vijana hawa ambao wameamua kumtumikia Mungu katika maisha yao. Barikiwa hapo ulipo, endelea kuwa nami.
Wastahili sifa Bwana, e Mungu mkuu, nashukuru.